Lakini sifa kuu ya utumishi, je, unawatunza wa nyumbani mwenu? Martha amekuwa ni mwimbaji mzuri, lakini angalia kilichokuja kutokea ambacho kinashusha na kinakataana kabisa na utumishi, kwamba mtu yeyote asiyewatunza wa nyumbani mwake ni sawa na muuaji, ni mbaya kuliko watu wasioamini. Yaani ni mbaya kuliko watu, yani kuliko wapagani, ni mbaya kuliko ambaye hajaokoka. Maana yake ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya muuaji, ni muuaji tu kiujumla, andiko matakatifu linasema. Kwa hiyo Martha Mwaipaja kwa kitendo hiki kiukweli ni kitendo ambacho kiko kinyume na Biblia na utumishi, na kwa masharti ambayo shetani ameyaingiza kwenye maisha yake ni masharti ambayo yanapingana na Biblia, yanapingana kabisa. Ndio maana shetani anapokupa nafasi ya kumtumikia anakupa masharti ambayo yatakinzana sana na Biblia, yatakinzana na Mungu, kwamba usisaidie ndugu zako, usiwasaidie wa nyumbani mwako. Masharti kama hayo ni mabaya sana, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba nikimzuia katika hili, huyu hawezi kuona uzima wa mbinguni, hawezi kuona uzima wa milele, lakini pia ataishia hapa hapa duniani, umaarufu wake utaishia hapa hapa, kuimba kwake kutakuwa ni bure, mbingu hatoiona. Wengine watakuwa namsikia naimba na nini, lakini ni sawa sawa na muuaji, kwa sababu mtu yeyote asiyekuwa na usawa na mama yake, mzazi wako, mama yako, ndugu yako, kaka yako, mimi nataka nikuambie, yeyote aliye ndugu yako, Mungu anataka tujue namna ya kuishi nao. Yaani unatakiwa kujua namna ya kuishi na kila mtu huko. Hicho ndio kipimo cha kutambua wewe ni mtumishi. Kwenye maisha yako usitengeneze utofauti, hata kama kuna mtu anaingia katikati anatengeneza utofauti na wewe. Wewe unachotakiwa kutafuta amani ya kuishi na watu wote. Tafuteni kuishi na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu. Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi wa Mungu umekwazwa na mama yako, mama yako anaweza kukukwaza, baba yako anaweza kukukwaza. Usiache kumpa msaada, usiache kumsaidia, usimwache kumtunza ndugu yako, kaka yako, mdogo wako kwa sababu anakukwaza. Wewe unapaswa kujua jinsi gani ya kuweza kuishi naye, utumie mbinu gani ili muendane sawasawa, ili msikwazane. Maana neno la Mungu linasema asiyeweza kuwatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, ni sawasawa na muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza tu ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Amerika, Mungu akubariki sana. Funika macho yako tupate kuomba kwa haraka. Ninao jambo moja ambalo nataka nikuachie, litakusaidia sana. Baba, asante kwa nafasi ya pekee umetupa, na sasa tunapoenda kujifunza, hebu tufundishe wewe mwenyewe, ambaye utakayepata kumfundisha basi akakuelewe zaidi. Kwa damu ya Yesu nitumie kama chombo chako. Amen. Basi neno la Mungu linasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanaeleza hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Narudia tena, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ukiwa kama Mkristo, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mwinjilisti, muombaji, unafanya miujiza, unashusha moto kutoka juu, umeheshimiwa popote pale. Neno la Mungu linazungumza hizo sifa zako zote za uchungaji zitapimwa pale ambapo Mungu amekupa nafasi, lakini wa nyumbani mwako hauwaangalii, na kuwatendea sawasawa vile ambavyo inavyopaswa uwatendea, yaani kuwajali na kuwatunza. Biblia inapozungumza watu wa nyumbani mwako, ni kuanzia wazazi wako, ni kuanzia wadogo zako, ni kuja kwa kaka zako, ni kuja kwa mama yako, ni kuja kwa ukoo wako, jamii yako. Hao ni watu wa nyumbani mwako. Kama huwezi kuwasaidia na kuwatunza jamii yako ya nyumbani mwako, mama yako na baba yako na dada yako na wadogo zako na kaka zako na wajomba zako, kwa wengine kwa ujumla, watu wa nyumbani mwako ambao kabisa unajua una jukumu la kuhakikisha unafanya kuwasaidia kwa nafasi ambayo Mungu kakupa, kwa sababu kila mmoja kwenye ulimwengu huu amepewa nafasi ya kusaidia watu wa nyumbani mwake. Umezaliwa hapo, huenda umezaliwa peke yako na Mungu amekuacha hivi uwe peke yako. Kuna makusudi Mungu ameyafanya ili tu uwasaidie wazazi wako. Lakini pia inawezekana katikati ya kuzaliwa kwenu kuna watu wengi au watoto wengi, lakini Mungu wewe kakuchagua vile vile ulivyo. Hakuona madhaifu yako, hakuangalia wewe umezaliwa mtoto wangapi, lakini vile vile namba uliozaliwa, Mungu anakutaka uwasaidie kwa nyumbani mwako. Kwa hiyo kuna watu wachungaji, kuna waimbaji, kuna kila aina ya watumishi kwenye ulimwengu huu. Wanajiita ni watumishi sana, lakini kiukweli ukitazama mahusiano yao na wazazi wao na watu wa nyumbani mwao ni hovyo. Kipimo cha kwanza cha utumishi wako, kipimo cha kwanza cha mahusiano yako na Mungu, wala usihangaike. Anza kujiuliza, je, mama yako na baba yako na dada yako na ndugu zako na kaka zako, je, unawahudumia kwa kadri Mungu anavyokuwezesha kipato? Je, mke wako, mume wako, watoto wako, wazazi wako unawatendea sawasawa katika hali ya kuwatimizia mahitaji yao kama kaka yao, dada yao, mdogo wao kwa nafasi uliopewa? Maana yake kwa nafasi yako ambayo unaweza ukaheshimiwa katika dunia hii, pamoja uheshimiwe vipi kama wewe uwatunzi wa nyumbani kwako, wewe ni mtu mbaya, unahesabiwa ni kama muuaji, utumishi wako ni zero. Kwa mfano kama ili seleka seleka ili ambalo tunaliona la Martha Mwaipaja, kuimba tu haitoshi kuitwa mtumishi wa Mungu. Kuimba watu wasikie wasisimke wala haitoshi, lakini sifa kuu ya utumishi, je, unawatunza wa nyumbani mwenu? Martha amekuwa ni mwimbaji mzuri, lakini angalia kilichokuja kutokea ambacho kinashusha na kinakataana kabisa na utumishi, kwamba mtu yeyote asiyewatunza wa nyumbani mwake ni sawa na muuaji, ni mbaya kuliko watu wasioamini. Yaani ni mbaya kuliko watu, yani kuliko wapagani, ni mbaya kuliko ambaye hajaokoka. Maana yake ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya muuaji, ni muuaji tu kiujumla, andiko matakatifu linasema. Kwa Martha Mwaipaja, kwa kitendo hiki kiukweli ni kitendo ambacho kiko kinyume na Biblia na utumishi, na kwa masharti ambayo shetani ameyaingiza kwenye maisha yake ni masharti ambayo yanapingana na Biblia, yanapingana kabisa. Ndio maana shetani anapokupa nafasi ya kumtumikia, anakupa masharti ambayo yatakinzana sana na Biblia, yatakinzana na Mungu, kwamba usisaidie ndugu zako, usiwasaidie wa nyumbani mwako. Masharti kama hayo ni mabaya sana, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba nikimzuia katika hili, huyu hawezi kuona uzima wa mbinguni, hawezi kuona uzima wa milele. Lakini pia ataishia hapa hapa duniani, umaarufu wake utaishia hapa hapa, kuimba kwake kutakuwa ni bure, mbingu hatoiona. Wengine watakuwa namsikia naimba na nini, lakini ni sawa sawa na muuaji, kwa sababu mtu yeyote asiyekuwa na usawa na mama yake, mzazi wako, mama yako, ndugu yako, kaka yako, mimi nataka nikuambie, yeyote aliye ndugu yako, Mungu anataka Tujue namna ya kuishi nao. Yaani unatakiwa kujua namna ya kuishi na kila mtu huko. Hicho ndio kipimo cha kutambua wewe ni mtumishi. Kwenye maisha yako usitengeneze utofauti, hata kama kuna mtu anaingia katikati anatengeneza utofauti na wewe. Wewe unachotakiwa kutafuta amani ya kuishi na watu wote. Tafuteni kuishi na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu. Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi wa Mungu umekwazwa na mama yako, mama yako anaweza kukukwaza, baba yako anaweza kukukwaza. Usiache kumpa msaada, usiache kumsaidia, usimwache kumtunza ndugu yako, kaka yako, mdogo wako kwa sababu anakukwaza. Wewe unapaswa kujua jinsi gani ya kuweza kuishi naye, utumie mbinu gani ili muendane sawasawa, ili msikwazane. Maana neno la Mungu nasema asiyeweza kuwatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, ni sawasawa na muuaji. Hebu tafakari rafiki yangu, wewe umejali wa nyumbani kwako, unawatunza sawasawa? Je, ukiangalia kipato chako ndo unakipa sababu kwamba huwezi kumsaidia mama yako? Hicho hicho kipato ulicho nacho msaidie mama yako, msaidie baba yako, msaidie ndugu yako, msaidie kaka yako, msaidie dada yako, pato hicho hicho. Na ndani ya kusaidia ndugu zako, hiyo inaitwa roho ya kutoa, ni roho ya kutengeneza network ya kubarikiwa, ni roho ya kutengeneza kuchukua baraka ambazo walistahili watu wengine zikurejelee wewe. Na nimeshauri jambo hili, ukizaliwa kwenye familia yoyote na wewe Mungu kakuchagua, usijiangalie na kujitazama wewe uko mko wangapi. Angalia peke yako kwamba wewe umezaliwa peke yako kwenye tumbo, hata kama umezaliwa wengi. Kwa hiyo usianze kumwangalia huyu, kwa nini asilete huyu chakula kwa mama? Kwa nini mimi naleta mimi tu? Maana yake unamkosea Mungu. Ndio maana haukutoka na mdogo wako na dada yako au na kaka yako, ulitoka peke yako tumboni mwako, peke yako ulikuja. Hata kama umezaliwa mapacha, lakini kila mmoja alitoka kivyake vyake. Kwa hiyo unatakiwa kutazama ndugu zako, kuwasaidia kana kwamba hayupo mwingine. Jitazame wewe kama wewe, na ndivyo Mungu anavyotaka tuishi katika ulimwengu. Usiishi kwa kujiangalia mko wangapi, na usitende mambo kwa kuangalia mko wangapi. Tenda mambo kwa kusema ni wajibu wangu, niko mwenyewe katika nafasi hii na ninatazama ni wajibu wangu. Mwingine afanye asifanye, hakuna kuhimizana. Ukiona mwenzako hafanyi hivyo vitu, wewe fanya, Mungu ndo atakubariki kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo asiyetunza ndugu, jamaa na marafiki wa nyumbani mwake, basi huyo ni sawa na mtu asiyeamini, ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Badilika mtu wa Mungu, ili baraka zako zije. Tuache kujiona kwamba sisi hatuwezi kusaidia kwa sababu ya mambo fulani fulani, huyu amenitendea hiki, amenikwaza hiki, amenifanyia hivi, kwa siwezi kumsaidia. Kwa nakushauri sana mtu wa Mungu, hakikisha kwamba unatatua matatizo ya wazazi wako na ndugu zako, watoto wako, mke wako, mume wako, kaka yako. Usiweke kisasi moyoni mwako. Tenda wema, nenda zako kwa marafiki zako, kwa ndugu zako. Ndio ukweli kwamba huwezi kumsaidia kila mtu, huwezi kumfurahisha katika kila mtu, lakini lazima ipatikane hekima ya kujua namna ya kuishi nao asiyewatunza wa nyumbani mwake. Jitafakari wewe sasa. Je, umetimiza neno?